Ndugu Mwafrika, naomba usikilize kwa makini hiki ninachotaka kukwambia, maana narudia kabisa ili kila mtu aelewe, maana bado ujumbe huu haujaeleweka kwa sababu nimepata masikilizo kwa baadhi ya watu. Ndugu Mwafrika, iko hivi, rafiki unayempenda sana, rafiki unayempenda sana ana rafiki yake ambaye wewe hata haumjui. Si ajabu hata huyo mke akawa na rafiki zake ambao wewe huwajui, au huyo mme akawa na rafiki zake ambao wewe huwajui. Tunaishi sisi kama jamii, tutegemeane. Kutegemeana, tunapaswa kutegemeana. Tegemeana na watu, ila uwe na uwezo wa kuwa wewe, kuishi wewe, kufanya mambo kama wewe, kutembea kama wewe, kula kama wewe. Yaani kuna watu, yani vitu, nafsi zao wamewekeza kwa watu. Hebu ninukuu basi hata maandiko yanasema, amelaaniwa amtegemeaye binadamu. Sasa wewe kila siku unalia, nitarudia mpaka lini Mwafrika? Nazidi kukujuza kila siku, leo na kukazia hivi. Rafiki unampenda sana ana rafiki yake ambaye wewe haumjui kabisa. Mtu unayemthamini sana, kuna mtu anamthamini ambaye wewe humjui kabisa. Mwafrika, jifunze kuishi kama wewe. Jifunze kujipenda wewe mwenyewe kwanza. Jifunze kujisamehe wewe mwenyewe kwanza, Mwafrika, na kujuza. Leo nimekujuza tena na nimerudia, naongea na ninakaa hapa. Nimekaa hapa. Unaona hapa? Hiki ni kijiwe, wanaume tunatoaga maamuzi. Jifunze kuishi kama wewe, simama kama wewe, upunguze kulialia. Mwafrika, nimekujuza. Next time.